Bana, hamna kitu kizuri kama ushirikiano eh.
Ya, tumeona tumejaribu kupitia kwenye baadhi ya siku kadhaa zilizopita, tukajaribu kuzungumzia hili swala la ushirikiano, na katika siku za nyuma zilizopita tuliweza kukuletea ushirikiano baina ya wasanii, na leo tena tunakusogezea tena kipande kingine cha mahusiano ya kibiashara hususan ya muziki ya
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ya kibiashara eh. Tumekuwa kikubwa ambacho kina trend kwanza kwenye mitandao ya kijamii kinachomhusisha Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Harmonize, pengine kimekuja kuwa funzo kwa vijana wengi eh.
Harmonize. Ya, kimekuwa funzo, lakini pia wengi wanasema kwamba labda ni kiki tu, hakuna chochote ambacho kinaendelea, kwamba labda wawili hawa sasa wameamua kuja pamoja na kuungana kwa ajili ya kutafuta kiki ili waendelee kusurvive katika muziki.
Ndio. Ndio. Katika muziki maybe. Kwa hiki pia ni moja kati ya kitu ambacho kwa upande wangu pia kama kweli kitakuwepo ni kitu fulani positive kutokana kwamba mwisho wa siku kinawatengenezea pesa, na tunajua kwamba mwanamuziki tayari akishapata kipato kuna watu wengi nyuma wanakuwa wanamtegemea bana.
Ya, ndiyo. Na kitu kimoja ambacho ni kizuri kabisa kwa sasa ni kwamba wasanii wetu wa Bongo hususan watu wa Bongo Flava wakiweka mbali hizi plug zao na kuungana pamoja, huenda labda wakaufikisha muziki mbali zaidi.
Ndio. Ndio. Kule ambako tunastahili kupata. Tulisema kwamba tulikuwa tunazungumza hapa juzi kati tukasema kwamba bado tuna madeni mengi ya Bongo Flava eh.
Ya, ndiyo.
Tunastahili kuiona Bongo Flava ikiwalipa wasanii ipasavyo, labda tukaona wasanii wanafika kwenye level, wasanii wengi wanamiliki private jet zao, wanamiliki magari yenye thamani. Lakini pia tulisema tunabidi tuwaone wasanii wetu wanachukua Grammy, wanachukua tuzo kubwa. Lakini pia tuliona kwamba ni deni ambalo bado tuko nalo ni kwamba ngoma zetu zichezwe kwenye zionekane kwenye charts kubwa kama Billboard, pia zichezwe kwenye vituo vikubwa kama BET na vitu kama hivyo.
Ya.
Lakini pia tuliona kwamba muziki wa Bongo Flava tuuone mbali kama ambavyo wa Nigeria walivyo.
Ya, na moja kati ya vitu ambavyo sasa Wanigeria wanatuzidi ni ule ushirikiano wa kimziki, na kwamba wao wameamua kuweka mbali yale makundi au ule utimu na kuamua kufanya kazi kwa pamoja.
Ndio. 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 Utimu ule. Ya.
Unaweza pia hata mentality ya mashabiki za wasanii kutoka Nigeria zimekuwa ni tofauti.
Ndio.
Unaweza ukaona kwenye siku kadhaa za nyuma zilizopita, mtu mzima Davido alitangaza kuja na ujio wa video yake, lakini siku hiyo hiyo ambayo Davido aliweza kutangaza kuachia video yake, tuliweza kuona pia Burna Boy naye aliweza kutangaza kuachia video yake siku hiyo hiyo, lakini mashabiki zao walikuja juu na kuambia inapaswa waachiane muda ili kila mmoja kwa muda wake aweze kufanya vizuri ya.
Ndio. Ndio, ndio. Mtu mzima Burna Boy. Ndio. Kila mmoja aweze kupata nafasi ya kupromote kazi zake na kuweza kuuza muziki wake akiwa free. Kwa hiyo ni watu ambao wamekuwa wanaangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kucheza na mastaa wao, kuona the way ambavyo wanaweza kaupeleka vizuri muziki wao mpaka kule ambako anastahili kufika. Tunaona wenzetu tayari wameshapiga hatua. Tunaona wanajaza arena kubwa kubwa bana. Watu zaidi ya 26,000 wanajaa kwenye show za akina David, akina Wizkid, akina Burna Boy. Hii pengine Bongo tutegemee kuiona siku za hivi karibuni eh.
Ya, na tunaweza tukaiona hususan kwenye kipindi cha hii miezi tu hapa tuliweza, kama ukikumbuka Harmonize ameweza kusema kwamba atakuwa na show yake ambayo itafanyika tarehe 29 pale uwanja wa Uhuru.
Ndio. Wa Uhuru eh.
Ya. Na moja kati ya vitu ambavyo Harmonize ameweza kuviahidi ni kwamba ataujaza ule uwanja, na ni almost ya.
Ndio. One man show anasema hata mleta msanii yoyote wa Bongo, lakini zitakuwepo surprise za sisters and brothers pia.
Ya, na tukumbuke kwamba ule uwanja una uwezo wa kubeba watazamaji 60,000. Kwa hiyo tutegemee kitu kikubwa kwamba kama Harmonize atafanikiwa kujaza ule uwanja, basi tunaweza ni kama historia itakuwa imeandikwa kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wanaweza wakaperform na wakaita show na watu wakaitikia, na tunaweza kuconclude kwamba labda Konde Gang kama ambavyo yeye amekuwa akiwaita mwenyewe Konde Gang FC ina watu wengi na wapenzi wengi na mashabiki wengi, na amewaomba kabisa hiyo siku wasimwangushe na waweze kujaza uwanja.
Ndio. Ndio. Itakuwa imeandikwa kwamba ndio. Ndio. Wa kutosha.
Lakini mbali na hapo pia Diamond Platnumz siku ya tarehe 28, siku moja kabla ambayo Harmonize atakwenda kufanya show, atakuwa pia na show yake ambayo itakuwa ni Mwanza.
Ndio. Zekaski Mwanza ya.
Ya. Kwa hiyo na moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa kwa hamu kubwa ni kuona nani kati ya watu wawili hao wasanii ataweza kufanya balaa zito.
Ambaye ataweza kufanya balaa zito. Zekaski ni moja kati ya kiwanja ambacho kinatamba huko Mwanza eh.
Ya sana, na ni kiwanja ambacho kwenye miezi kadhaa kiliweza kuungua, lakini this time mzee mzima na Diamond Platnumz anaenda kukiwasha na kukirudisha tena kwenye ile hadhi yake.
This time around kinarudi. Ndio.
Kwa hiyo watu pia wanaweza wakasogea pale kwa ajili ya kujionea zaidi.
Ndio. Ya kuweza kupali na kufanya mandingo eh.
Yeah. Kwa hiyo Pia hiki ambacho tumekiona leo kupitia mitandao ya kijamii kinachosambaa, kinachohusisha pia ushirikiano baina ya wasanii hawa wawili wa kibiashara na kazi zao, ni moja kati ya vitu ambavyo kimsingi vitaenda kunyanyua mziki wa Tanzania, lakini pia vitaufanya mziki wetu uendelee kukua na kupendwa zaidi, na utajipatia mashabiki wengi kwa sababu watu wataweka zile pride mbali na utimu ule pembeni kabisa, wataanza kufanya kazi kwa pamoja na wataufikisha mziki wetu mbali.
Wa kibiashara. Ndio. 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 Hivi karibuni pia tuliona Harmonize, yeye ndiye msanii wa kwanza hapa Tanzania kufanya kazi na Sik Viala. Kama ambavyo mtazamaji tulikuwa tushamjulisha kwamba Sik Viala ni moja kati ya kampuni ambayo imekuwa ikistream live performance za wasanii iliyo originate kutoka nchini Ghana, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2015 ikiwa imeanzishwa na engineer mmoja mama anayefahamika kama Mary Spio. Sasa Harmonize ndiye mtu wa kwanza kufanya kazi na Sik Viala, lakini baadaye tunaona na Diamond Platnumz pia Sik Viala wameweza kuhusika katika kufanya promotion ya mini album au extended playlist yake ambayo inafahamika kama 4 huko UK. Pengine huu ndio ulikuwa mlango wa kwanza wa kuwafungulia, kuwakutanisha katika kampuni moja na kuweza kusaini deal na kampuni hiyo hiyo.
Yeah, ni hii nayo ni inaweza ikawa ni njia au ni moja kati ya deals ambazo zimechangia kwa kiasi kikubwa kuwakutanisha na kuwaunganisha mastaa wakubwa wa Bongo Flava hapa nchini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa tutegemee mambo makubwa zaidi, tutegemee ushirikiano zaidi, lakini pia tutegemee vitu vizuri kwa sababu hawa wawili wakishirikiana na uhakika kabisa muziki wetu utakwenda mbele kwa yeah.
Utaweza kufika mbali kwa sababu hawa ndo watu ambao wanatajwa kwamba kwa sasa ndio wasanii ambao wanaongoza kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, most especially kwanza kwenye ngoma wanazoachia zina quality nzuri ya video, quality nzuri ya audio, lakini the way ambavyo wanajibrand bana. Mabodyguard wa kutosha, record label zenye headquarters za maana, lakini pia studio za kurekodia, pia wana wasanii wao pia ambao wasanii chini ya record label zao wanafanya vizuri. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo vinazidi kuwatengenezea package ya kuwa wasanii bora kwa sasa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania.
Ya, na hii sio nje tu ya, na hii sio ndani tu ya mipaka ya Bongo, lakini pia ni mpaka nje kwa sababu ukizungumzia wasanii pendwa kwa sasa, tuseme tu East Africa, ni Diamond Platnumz pamoja na Harmonize.
Bongo Tanzania, yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao kiukweli wanautendea haki muziki wetu wa Kitanzania kwa sababu wamekuwa wakiutangaza.
Na Harmonize ndio. Ndio. Ndio.
Angalia katika listi ya wasanii ambao wana perform show zao worldwide kwa Tanzania utawakuta ni watu wawili tu ambao ni Harmonize pamoja na Diamond Platnumz.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiki wanachokifanya kinaweza kufungua milango zaidi au kinaweza kuwapa njia ya kutoka zaidi na kwenda kufika mbali pia na hata kuweza kusainiwa hata au kufanya kazi na labels kubwa zaidi huko duniani.
Ndio. Ndio. Na records kubwa duniani, Maroc Nation, Mapafela, manini, na tukaona mziki wetu unaweza kufika kule ambako.
Yeah.
Sasa kwa hizo picha ambazo zinasambaa zinaonekana wameweza kusign deal la Belaire, na si mara ya kwanza kwa Diamond kusign Belaire, na kama Harmonize pia naye ameweza kuungana naye. Hiki ni kitu kikubwa kitaweza kuwatengenezea mpunga mrefu.
Yeah.
We got no more words to say, but all I can say is thank you for each and everybody ambao amekuwa akishow love kwenye comment section kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Tunashukuru Kenya 254, tunashukuru 256 Uganda pia mmekuwa mkishow love. We got no more words to say, mtatokea maneno kwenye comment section. Naitwa Elvis, sign out.
Naitwa Bello.